Yeye na yeye hataki.
Kwa hiyo mimi nakupa yote mawili. Kwa sasa kwa tuanze na ile ya milioni 200.
Ya sawa, haina shida, haina shida. Nikipenda Arusha kila siku siku hizi kuna habari jambo jipya Arusha.
Yani hapa nimekupa huku, yeye alikuwa anaagiza zitafutwe na nini na nini.
Arusha. Utafute.
Inawezekana ni issue tofauti, lakini huyu naye kapata za kwake.
Huyu naye akapata za kwake.
Yani ndio hicho ninachokwambia.
Ambazo zitakazipigwe huko.
Unaelewa eh?
Hapo faida ni kwa wananchi.
Faida kwa wananchi.
Hela zao hazijaenda, zimepatikana huku, za huku zimejulikana kwamba zinataka kupigwa, kwa hiyo zinatafutwa.
Shaelewa yeye huku kaokoa huyu.
Kwa kuna kama 400 hivi kitapatikana ambacho kwa kinaibiwa kwa wananchi. Unaona faida ya mambo nayaona.
Asante kwa kunielewa mjomba.
Furahi eneo limepatikana pamoja na changamoto zote. Kwa nimeshirikiana na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge kukaa kupambana manyang'ao, eneo limepatikana, tuzaeni tusomeshe. Asanteni sana.
Huu kwetu ni mkutano wa kihistoria. Ili eneo limetafutwa kama watu wanatafuta uhuru. Ilikuwa tulipate muda mrefu sana, lakini tulipata changamoto hapa katikati. Ili eneo kama tusingesimama kidete na mwenyekiti wa mtaa na diwani, walitaka linunuliwe kwa milioni 500 na ngapi ilikuwa? Milioni 552. Lakini tumesimama kidete na milioni 552 ilikuwa ni kwa ekari 5. Leo tumenunua ekari 6 kwa milioni 300. Walitaka kila eka moja tununue kwa zaidi ya milioni 100. Leo tumenunua ekari moja kwa milioni 50. Tumefanya hivyo kwa sababu tunathamini namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika dunia nzima kutafuta fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuzisimamia, kuzilinda ili zikatumike kwa mujibu wa thamani ya fedha ya eneo husika. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa hii bwana yeye Mrisho Gambo amesema serikali imeokoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 zilizotaka kupigwa na baadhi ya watu jimboni hapo wakati wa ununuzi wa eneo la shule kwenye mtaa wa Mashariki kata ya Murieti.
Hiyo ni ununuzi wa shule.
Umeona zitaka kupigwa wakazinasa.
Kwa mezinasa.
Wakati ile ya mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye ilikuwa hii.
Sawa.
Jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu si kwa wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatresi? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Pamoja na huyo. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwa nini? Nimeona taarifa jana ikanisikitisha kwa sababu jamani, bado kuna watu wana
Morning Express.
Chambua.
Mjomba, hizi sio zile zile.
Ndio zile zile.
Ndio hizo hizo. Sema kule ni 250,
Kule yeye amesema kule wameokoa 200.
200. Huko 250, 252.
Huko anasema 252. Zitaka zinunuliwe kwenye ekari na nini na nini.
Nimesikia neno vikao nikasema inawezekana ni zile zile.
Ndio ile ile. Alafu kuna mtu akaitikia kule nyuma na yeye akiwemo.
Kwa sababu msisitizo wa RC ni watu wakae kwenye vikao.
Haya, chambua mjomba. Sasa hii nilikupa Makonda hii ni ya juzi ndo alitangulia.
Hii Makonda alikuwa akizungumza na wale waliomtaka sasa agombee ubunge.
Wale ndo walikuwa nao madiwani.
Madiwani.
Alafu yule bwana yeye jana sasa akaja akapiga hiyo. Sasa hiyo ubunge tumsikie akijibu hapa.
Gambo hanyamazagi mambo, anajibu kitu.
Yeye amejibu bwana kuhusiana na issue ya ubunge. Sasa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu bwana mashambulizi ambao yanahusiana na wito uliotolewa na baadhi ya madiwani wa jiji la Arusha wakimwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo.
Ndio.
Sasa unajua ile ukisikia kwamba bwana Exaudi huko kadai kwa bosi anatakiwa mtangazaji mwingine Lupokela, inabidi upishe, unaenda kujibu kwa wananchi.
Wewe uko unaenda kujibu bana, ngoja nijielezee.
Nitoe tu rai kwa chama changu lakini pia na kwa serikali kwamba mimi ndio mbunge ambaye niko madarakani nawajibika kutekeleza wajibu wangu kama mbunge, na kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote Ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha mjini.